The late. Mimi pia nimestruggle katika maisha. Nilikuwa nimefungua kinyozi kwa nyumba yangu in my lion. So wakati wangehitaji huduma ya kunyolewa wakiwa wadogo, walikuwa wanakuja nikiwanyoa. I was also their entertainer in the area. Mpaka kwa sasa niko na redio ya Mecosonic speaker 8 ile ya ujana na compact karibu 20 kwa nyumba yangu. So I could entertain them hapo kwa area tukipiga miziki ile ya kitambo, watu wanajua hiyo. Jambo la pili ni kwamba mwalimu ni jirani. Pale penye amenunua Chwele, kwangu ni hapa na kwa mwalimu ni pale. Hata akinunua hiyo plot, I was almost being one of the signatories. Lakini siku ambayo aliandikishana mimi sikuwa. But he has been telling me every step that he takes. Hata juzi wakati mzee baba yake alikuja kuangalia nyumba yenye amejenga ambayo ikimalizika sio chini ya shilingi milioni 1.5. Hiyo nyumba ikiisha is worth almost 1.6 or so million. So ni mtu alikuwa na maono. I want to advise this. Please, jamii ya Kapsero na mjukuu wangu, tafuta fence, mkuje mfence hiyo plot. Jambo la pili, tafuta mabati angalau 5 ama 6 muweke pale a simple structure ya kulinda shamba. I'm telling from experience, sisi tuko town and anything can happen. Naelewana pale? Pita kwangu nitawaelekeza. Kwa uchache tu. Tafadhali tukipanga mipango tuhusishe watu. Nataka kuzungumzia kwa uchache tu kama neno moja kwa kama jirani sasa. Tuna majirani wengi hapa. But the immediate neighbor aliniambia kwamba mwalimu alisumbukana sana haswa wakati amekuwa akijenga nyumba. I don't know kama mwingine atakuja kusema, but alichukua fedha zake zote na akacontract fundi na yeye mwenyewe akakaa kando. So siku ambayo alikuwa ametarajia kwamba anakuja kuangalia nyumba yake imemalizika, akapata kwamba nyumba it's almost halfway. To me that might be one of the causes ya kushtuka kwake, kwa sababu nyumba ndio imefika kwa linto na kwa yeye he expected kwamba nyumba hiyo imeisha. Kwa hivyo if you take those points itatusaidia. Tupelekee watoto shule na mawanga please wamewaomba. Mwalimu has been a link to you kuwaletea wanafunzi. So look for another link including us who come from here. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule inaitwa CJ RC kule Chwele. Na mkitushika mikono sisi tutawaletea wanafunzi kule chini. Others and to thank everybody na kuwashukuru na mfunze watoto vile mwili wake ahalom. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kinaitwa University of the People kule Colorado, America. Na pia nasimamia walimu mambo ya mitandao vile walisema. Bungoma Central, I'm in charge of ICT. Nasaidia county pamoja na sub county. Sasa hii nikisimama ama niseme mitandao yote naishika hapa, hakuna simu itafanya kazi hapa. So somesha watoto. Thank you so much.
Asante. Kwa hivyo nimemruhusu tu kwa sababu aliishi na marehemu, lakini yule atakayefuata tafadhali, ikipita 1 minute nachukua mic. Asante. Karibu retiree representative.
Basi mimi naitwa Bera Humphrey, mwenyekiti wa retirees katika Kopsiro Sub County. Ningependa tu retirees wenzangu waamke na wabebe mkono. Basi Bwana Wachina, kwa niaba yangu ile ni mimi ningesema kucha sema, kwa sababu ulikuwa unafunza huyu kijana hapa tukiwa na yeye. Santeni, pengine kabla hajafika retirees tutakuwa na mkutano yetu ile tungefanya leo, lakini kwa sababu ya huyu kijana hatungefanya. Tutakutana tarehe 25 Chepchabai kwa Chop Mayua. Sandi, karibu Wachina.
Asante. Kwa hivyo naitwa Joseph Wachina, mwalimu mstaafu. Nilistaafu katika kitengo cha CSO kule Kabuchai Zone.
Lakini nilikuwa mwalimu, naibu wa mwalimu shule hii. Mimi ndiye nilifanya admission ya huyo marehemu nikiwa deputy hapa 1995. Kufikia mwezi wa pili nikapewa promotion nikaenda. Kwa hivyo nataka kutuma pole zangu binafsi na familia yangu, zaidi kijana yangu anaitwa Sami, niliwaadmit na huyo angeweza kufika, amenituma. Kwa niaba ya retirees nasema pole. Nilikuta mahubiri yakiisha, sina kitu ya kusema, lakini mimi nataka sema kitu kimoja ambaye watu wanaogopa kusema. Hii nchi yetu ya Kenya imeshabikia vitu vitatu ambayo imekuwa normal sasa. In 1963 tukipata independence, hiyo ndio mwaka ya kwanza Kenya ilifanya mass cheating in Kape, ambaye ilizalisha mambo ya kufungua shule harambee, kila mtu aende. So inaonekana wizi wa mitihani ilianza 1963. 1988 Kenya formalized kuiba kura kwa mlolongo, na imebaki kuna watu wanaenda kwa kuiba kura. From 1963 to 1988, that is 25 years. In 2013, wakati wa devolution, waliformalize wizi ya pesa, information of account. So Kenya tuna shida ya wizi ya mtihani, wizi ya kura na wizi ya pesa, and all of them have happened in difference of 25 years. Sijui 19 ile miaka ingine itafika 33 kutakuwa na nini? Thank you for listening. Najua mnaogopa kusema hiyo, mimi nimesema. Thank you so much.
Asante sana kwa hekima ya wazee, wanatupatia historia. Kwa hivyo kwa niaba ya Kopsiro Sub County tunatoa rambirambi zetu kwa mwenzetu William ambaye ametuacha. Nasema pole sana kwa jamii ya kijana wetu William. Kwa ushuhuda wake tu kwa neno moja ni kwamba William kutokea utoto wake amekuwa mtu mtiifu sana, na alikuwa mtu wa kwanza kutuletea wenzake kutoka Moi University na kikosi cha SDA hapa Mlimani ili watu wakapate neno la Mungu. Amekuwa ni mtu mpole sana na coincidence kubwa kwa jamii ya Namawanga kwamba kulikuwa na William Kae kutoka Kipsabula, mtu mtiifu sana, akawa Namawanga. Pale juu tuna kijana wetu anaitwa Nuhu Simiyu, very polite, wote wamekutana huko. Kwa hivyo tunasema pole sana fraternity yote ya Namawanga kupoteza kijana wetu, but ninajua pia mko pamoja na Nuhu. Kwa wakaaji wa mahali hapa, ninatamatisha kuwaambia kwamba tuko tunahama kutoka Nemis tunaenda Kemis, na kwa hivyo wazazi wetu wote, hakikisha ya kwamba una kitambulisho, hakikisha ya kwamba mtoto wako ana birth certificate, ndiposa walimu wakuu wataweza kumhamisha. Nashukuru usajili mashinani imetusaidia. Kwa hivyo hakutakuwa na sababu yoyote mzazi yoyote kusema sina kitambulisho, kwa sababu tutakapofungua ukiingiza details za mtoto itakuuliza ya mzazi. Kwa hayo nasema mkaweze kufarijika vizuri ninapomkaribisha Kuppet ielekeze sehemu ambayo imepakia. Karibu sana Brother Chemosit, karibu sana.
Kanisa ambayo inasimamia mazishi ya mwenda zake mwalimu wenzetu Bwana Kae, familia ikiwemo mjane ambaye ameachwa, wazazi, ukoo kwa jumla, watu wote wa area hii, viongozi wote na wanamatanga wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane tafadhali, salamu za ndugu yetu. Haya, mimi naitwa Bwana David Sichei Chemosit, Mimi ni mwenyekiti wa chama cha KUPPET tawi la Bungoma, na nimekuja hapa pamoja na viongozi wenzangu na walimu kwa jumla ili kulia pamoja na familia hii kwa kupoteza shujaa wetu, ndugu ambaye alifanya kazi yake kwa ukakamavu, na tunasikitika kwa sababu kifo imeweza kutunyima mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa shule yetu ya Namawanga Girls kwa uadilifu na nguvu kabisa. Sisi kama chama cha KUPPET tunasikitika, tunasema poleni kwa familia, poleni madam ambaye amepoteza bwana yake. Jitie nguvu, Mungu tunakuombea Mungu ili aweze kupatia nguvu ili uweze kuchunga wale watoto ambao ulipata na ndugu yetu. Na kwa Namawanga Girls, poleni kwa sababu you have lost a pillar, a man who was always devoted to his work, a man who will always go an extra mile to train choir and other things. He has excelled very well in many fields. He was an examiner. He marked Kiswahili paper 1. So this was a very fine teacher. Unfortunately, he has gone. But we want to say kwa familia hii, kwa jamii hii ya Kipsabula na watu wote, mutyo mising kabikoi kama koiwo. Angate gimrisha jek family ni mutyo mising. Uye kobot murnet ndene wokundo kwech kabiswek nyageri pichoto kabisa. Mutyo mising. So maybe I will come back. Nataka nikaribishe examiners wa Kiswahili paper 1 wakiwa mahali popote. Karibu tafadhali, ili muweze kuombolesha ndugu wetu. Karibu.
Tunashukuru sana kwa nafasi hiyo. Kwanza kusema pole, pole sana kwa jamii, pole familia hii ya Kipsabula, pole sana Namawanga, na pole kwa timu ya walimu kwa ujumla. Mimi naye naongea, mimi naitwa Peter Ndiema, na tunasikitika sana tumepoteza mwenzetu mtahini mwenza ambaye tunatahini karatasi ya kwanza. Mimi naitwa Peter Ndiema, natoka nyumbani Aboyaga. Tuna timu yetu, tuna kiongozi wetu ambaye anaitwa Bwana Simiyu ambaye ni Assistant Chief Examiner. Tuna TLs kiri wawili, watatu, tuko watatu, alafu na our colleague examiners. Kwa hivyo hatutapoteza muda, lakini tunalia sana. Sisi tumekuja tu kwa kama maslahi tu, wana maslahi kama watahini, lakini Kanzeli NEC haijatutuma sisi kama watahini tumekuja kulia mwenzetu. Kwa hivyo ningeomba kuanzia kule mwisho tujitambulishe tu jina, kisha tutampisha Bwana Simiyu aseme kwa niaba yetu. Kongoi sana.
Asante kanisa andalizi na waombolezaji wote. Naitwa Mwalimu Oliver Ndiwa, nafundisha shule ya upili ya Kimobo. Tunasema Mr. Kae alale pema palipo na wema. Asante.
Kwa hivyo Bwana asifiwe. Mimi naitwa Kamamos Alex. Najua wengi wananijua kwa sababu nimefundisha Kepee kwa miaka karibu 6, lakini kwa sasa niko katika shule ya upili ya Kongiti. Nimekuja kusema pole kwa sababu sisi watahini ambaye wa karatasi ya kwanza ambayo tunatoka katika hii jamii, sisi ni watano pekee. Ndiema pale, Caleb mwenzangu hapa, mimi pamoja na marehemu sasa. Kwa hivyo tumepungua kati ya watahini 1000 na kitu kimoja tu mimi ndamkumbuka na marehemu ni kwamba alikuwa timekeeper. Wakati sisi tunaitwa twende huko by 2 PM twende kusaisha mtihani, Kae huwa anafika kule mapema, anatuandalia sisi mahali pa kulala pamoja na huyu mwenzangu Oliver.
Sana sana Ndiema huwa ametangulia kwa sababu ni team leader. Na nilikuwa na yeye mwisho tukisahihisha mtihani Pangani Girls. Na ni sikitiko kwamba huyu mwenzangu amelala na hata tume yenyewe haijamlipa pesa zake. Ndio maana wakati mwingine tukizungumza, watu huwa hatuelewi sana. Wanafikiria kwamba sisi tumejaa kiburi, lakini hiyo ndio hali ambayo tunaizungumzia. Wale ambao wanaweza kutoa sauti zaidi ili wenzetu wasikizwe, naomba kwamba tuwasikize. Wanafunzi wanaenda shuleni, chuoni mwezi wa 9, wanaenda kwa deni kwamba mtihani ambaye sisi tulisahihisha mwenzetu hayuko na sisi, wanafunzi wanafanya maandalizi ya kwenda katika chuo. Kwa hivyo ni sikitiko sana. Asante.
Mie ni Kenneth Waswa, makiwa kwa familia.
Itifaki yote ikiheshimiwa, hamjambo. Poleni familia. Mwalimu Kae marehemu, nimefanya kazi naye akiwa chini yangu nikiwa mkuu wa idara shule ya upili Namawanga kabla sijahamishiwa Tongaren. Pia tunatahini naye, alifurahia sana siku nilipopandishwa cheo na kuwa team leader. Ni mwalimu kakamavu. Pia tuna muungano wa kutahini karatasi ya Kiswahili unaitwa Upeo wa Magwiji. Anapolala hivi kuna mtihani ambao tumesalia nao shule 7 ambao tunatakana tuendelee kusahihisha. Mwenyezi Mungu aitie roho yake mahali pema peponi. Kwa jina ni Makoha Ramadhan. Asante.
Bwana asifiwe. Jina langu ni James Murunga, mwalimu wa shule ya upili ya Kimilili Boys. Nimesahihisha na Kae mtihani mwaka jana katika shule ya Pangani. Nililala naye katika chumba kimoja. Nasikitika sana kwamba tumempoteza. Naitakia familia yake faraja ya haraka. Asante.
Kanisa andalizi, wazazi, familia, walimu na wote waliokuja kuomboleza Mwalimu William, hamjambo. Kwa majina ni Lydia Kagota, ni mwalimu wa shule ya wasichana ya Chwele. Tulifunza na Mwalimu William alipokuwa akifanya teaching practice yake mwaka wa 2015 pale Chwele Girls. Alikuwa mwenye bidii, alikuwa mkakamavu na mwenye bidii katika kazi yake. Tunasikitika, tunaomboleza. Mimi ni mtahini wa karatasi ya kwanza kama team leader, na Kae ni mtu mwenye kujituma. Si kwamba utamlazimisha kufanya chochote, anajituma kwa kazi yake. Kama jamii ya Insha tumepoteza na tunasema makiwa kwa familia. Mungu awabariki.
Naitwa Caleb Nakitari. Mimi namjua Kae kama rafiki yangu. Mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa Starehe Girls. Nakumbuka nilifika nimechelewa, nikalala juu ya kitanda, nikasikiza jamaa anaongea Kisabota hapa chini. Na hapo ndo tulijua naye, tumekuwa marafiki. Nilimtembelea siku moja alikoishi huko Namawanga. Kwa hivyo tumepoteza mchapakazi, mpole, mtiifu, mwadilifu. Mungu alaze roho yake mahali pema.
Kwa hivyo ujumbe wetu, nafikiri ujumbe kutoka kwa mtahini mkuu ni Simiyu ako nayo. Langu ni moja tu, ni kumwomboleza mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu. Alikuwa ni mtahini ambaye alitahini kazi yake kwa kasi sana. One of the fastest examiners we had, so we've really lost. Hata hivyo tunaomba Mungu abariki mama. Tumefika kwa boma, tumejua hali ilivyo, kwa hivyo Mungu aweze kuwafariji sana. Naitwa Peter Ndiema, nafunza shule ya wasichana ya Kibuk, Kibuk Girls. Karibu Bwana Simiyu, huyu ndio mtahini wetu mkuu.
Asante Bwana Peter. Kanisa andalizi, familia.
Naongea tu. Kanisa andalizi, familia na wanakijiji wote, hamjambo. Sisi tumefika ili kuweza kumwomboleza mwenzetu Bwana William Kae.
Asante. Kanisa andalizi, familia na wanakijiji wote, hamjambo. Sisi tumefika kama wanainsha kumwomboleza mwenzetu William. Jinsi wenzangu wamesema, ni mtu ambaye alikuwa anajituma sana, ni mchapakazi, mwadilifu katika kazi yake. Tumetangamana naye mara nyingi sana. Kando na hayo, amekuwa mwalimu wa mtoto wangu kule Namawanga Girls, msichana ambaye alifanya mwaka jana. Hivyo sisi kama wanainsha tumepoteza, kuna pengo ambalo limeachwa. Tunajivunia kuwa Waswahili kutahini insha karatasi ya kwanza. Niliweza kumsikiza mhubiri kwa makini sana. Kiswahili kilimtatiza shuleni, kilimtatiza sana, na jinsi alivyokuwa anakitazama Kiswahili anafaa atatizwe zaidi. Ni baadhi ya wanafunzi ambao huandika insha ambayo inatutatanisha kwa kiwango kikubwa. Na jinsi mlivyosikiza mahubiri yake, huenda ukatoka bure tu, kwa sababu alikuwa anatumia mbinu changamano katika kuwasilisha ujumbe wake. Huenda wengine tumetoka hatujapata chochote. Pasa na kushukuru, mimi pia ni Mwadventista, natoka Bungoma, Sang'alo District, Ranje Church. Nafunza shule ya upili ya wasichana ya Matumbufu Baptist, iko karibu hapo ya Kitale. Ujumbe kutoka kwa chief katika utahini kuna viwango. Kuna chief mmoja wa karatasi ya kwanza anafuatwa na assistant chiefs 34. Hivyo ujumbe wake ni pia wa masikitiko sana. Alishtuka kusikia mwenzetu ametuacha. Taifa nzima, wale ambao wanatahini insha wanajua tuko hapa siku ya leo kuona na kumwaka mwenzetu. Ni piko, tumehuzunika, tumelia. Na kwa mchane Bimasi, yale ambayo hatuwezi kufanya Mwenyezi Mungu atakufanyia, atakushika mkono, hutazama katika mawimbi ya bahari. Mwenyezi Mungu awabariki, tuomboleze kwa pamoja, tuombeane, tuleane. Asante, asante sana chairman kwa kutupa nafasi. Asante.
Aya, karibu. Poleni sana magwiji wa lugha ya Kiswahili kwa kumpoteza mwenzenu. Najua serikali yenye tuko nayo ni serikali ya ukora mingi, inatudanganya twende tusahihishe, kisha baadaye tukirudi nyumbani wanaelekea msituni, hatuwapati tena. So mwenzetu amelala, lakini hajalipwa pesa yake. Sijui serikali wanangoja wangapi wafe ndiposa walipe wale ambao wamebaki. Serikali ni ya ukora. Haya, nataka nikaribishe welfare, Webuye Welfare, tafadhali wawakilishi wao, karibuni. Webuye Welfare.
Tazama, tazama naja upesi, na ujira
Oh, kama hawako. Haya, asante. Nataka nikaribishe shule ya Namawanga Girls. Karibuni walimu wenzetu, karibuni ili muweze kuomboleza mwenzetu.
Nitamlipa kila mtu kadri alivyofanya kazi. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tazama, tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi.
Namawanga, please come.
Kila mtu kadri alivyofanya kazi. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu.
Please come.
Usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa
Students, I can't see you. Come.
Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Daima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi.
Former students, come. Our parents, come. Former parents, come.
Heri wazifuao nguo zao katika damu ya Mwana-Kondoo, wana nafasi ya kuyala matunda ya mti ule kwenye mji huo watakatifu watafurahia. Heri wazifuao nguo zao katika damu ya Mwana-Kondoo, wana nafasi ya kuyala matunda ya mti ule kwenye mji huo watakatifu watafurahia. Yesu yuaja, Yesu yuaja.
The church, the family, fellow mourners, Bwana Yesu asifiwe. I think the number from Namawanga is very big. I will not ask them to say their names, but we want to pass our condolences through a song. In our midst, we have board members, we have PA executive members, we have our students, we have teachers. We also have those teachers who had been transferred. We have community members, church members. Our school is sponsored by the Friends Church. They are in our midst. We have friends of Namawanga. They are also in our midst. So allow us to eulogize our colleague, our teacher, our mentor through a song.
There is land that is fair than day, and day, and by faith we can see it afar. For the Father over away, away to prepare the day there in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious song of the day, and our spirit shall sorrow no more, no more, nor a sign for the blessings of grace. In the sweet by and by, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. To a bountiful Father above, above, we will offer tribute of praise for the
In the sweet by and by, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore.
Yes, my name is Jane Owuor. I am the principal of I'm the principal of Namawanga Girls. Mr. Kae joined our station in 2022. I remember we went to recruit teachers. He was one of them, and he ended up emerging the winner. At that age, at that time, he had written a book. He had written a book. He was recruited akuje afundishe geography and Kiswahili. But he went beyond teaching. Kwa upande ya music, kwa upande ya drama, Namawanga has been shining in music. Mr. Kae has been behind it. We have been going up to the national level. He has been behind it. Hata hii mwaka watoto ametayarisha, na mimi vile naona tutaenda mpaka national level because of him. Mr. Kae, vile watu wameongea juu yake, tulikuwa tunawasema yeye ni mchapakazi. That he went a mile. He never went a mile. He went several miles. Many students got very many grades. I mean good grades because of him. Kiswahili is a loved subject. He was behind it. Many students, more than 300 candidates taking geography. He was behind it. Alipenda kufundisha na roho yake yote. As a school, we shall miss him greatly. Alipenda fashion, hakujihurumia. He never pitied himself. Na ukiona hata ile picha, si anakaa smart. And he had so many of those. He had a green one, he had a yellow one, he had a blue one, he never pitied himself. He was a smart person. He was the greatest ambassador of Namawanga in Kopsiro. We had very many students from this region. And there's one thing that one of the speakers said, watoto wa pande hii hawajajua, I don't know, Facebook, things related to that. They are disciplined. And normally under normal circumstances, unless otherwise, watoto wa this region wanafanyanga vizuri sana na wanakuanga wengi. Mr. Kae amekuwa akitusaidia sana kupata watoto wa Mount Elgon. Madam Lilian, sasa nao kazi iko kwako. Mr. Kiplimo, kazi pia iko kwako. And allow me also to hand what others have said. He would listen to the authority. He obeyed. I cannot remember any single time when I gave him an assignment na akakataa kufanya. Alifanya na akafanya vizuri kabisa. He was very respectful. Those ones in authority. He socialized well professionally with fellow teachers na pia majirani, wale wako ndani ya shule, wale wako nje ya shule. He was just a wonderful person. He was a wonderful person. And we are really at pains at a school. We have really lost. Tumepoteza na tumepoteza sana. And because of time, I want to request that none of us introduces ourselves. Vile one person said, hata tukisema majina mtasahau, si ndio? Familia ime request we employ Maybe a family member, because he was almost like a breadwinner. He supported the family, he also supported the father. Hiyo yote tumesikia, lakini vitu zingine tunaongea nyuma ya tent, si ndio? Ingine tunaongea nyuma ya tent, but otherwise the familia, we are very sorry for that loss, and the church, I know you have also lost, and maybe the only thing that we can say is Mr. Kae, rest in peace, safiri salama. Thank you.
Asante, poleni Madam Chief Principal, walimu na wafanyakazi, wanafunzi na jamii yote ya Namawanga kwa kupoteza mwenzetu. Nataka nichukue fursa hii kukaribisha Busakala Alumni, mahali mwalimu alisoma shule ya upili. Tafadhali karibuni kwa wepesi.
Thank you so much waombolezaji. Nataka kusema pole. Sisi hapa ni alumni wa Busakala. Wakati William alitoka Chelebe, alikuja kujiunga akiwa form 2. I was his deskmate mpaka wakati alifanya mtihani wake wa form 4. He has remained to be a friend. It's actually difficult to think of deleting his number at this moment. Just want to say pole. Together with the others, wengi wako mbali hawajaweza kufika, but we are representing them. I was also his school captain. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya discipline ambayo alionyesha. So Mungu akaweze kuwabariki. Just let them just wave because of time. Thank you.
Thank you for keeping time. Otherwise pole. Next group is Bright Memorial, mahali watoto wa marehemu walikuwa wanasoma. Tafadhali 2 minutes tukaharakishe kidogo.
Waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuna mengi ya kuongea na tutaongea. Mimi ni mwalimu mkuu mahali Seth na Miriam wanasoma. Amekuwa mzazi mzuri. Sina mengi ya kuongea. But may his soul rest in peace. But as a school tumepoteza mzazi mzuri. May God comfort you, Mama Seth. Wacha our director is here with us. Yeye ndiye ataongea walimu kwa sababu ya muda tukaweze tukuwevu.
Asante mwalimu mkuu. Sisi tumetoka Bokoli kwa shule inaitwa Bright Memorial Academy. Mzazi ambaye ameaga alituletea watoto wake wawili na tumesikitika vile head teacher amesema mwalimu amekuwa mzuri, mzazi mzuri sana kati ya wazazi. Hata Jumapili iliyofuata kifo chake nilipata SMS mbili zikiingia kwa bank akilipia watoto wake karo, na kumbe alikuwa kwa hospitali. Alilipia kila mtoto 7,000 na alikuwa anakamilisha karo ya muhula wa pili. Kwa hivyo mtu ako hospitali na anakumbuka kulipia watoto wake karo. Sasa tulikuwa tunafikiria hivi kama shule, hatujui kama hawa watoto wataendelea kukaa huko Namawanga. Kama wangekaa huko, sisi kama shule tungekuwa na mpango wa kusaidia hawa watoto, kwa sababu mzazi amekuwa mzuri na hatuwezi tukawawacha tu hivyo. Sasa itategemea ikiwa wataishi huko, mama akimaliza shughuli za matanga atakuja shuleni ili tuwasiliane jinsi ya kusaidia hawa watoto, na Mungu wa amani awabariki sana.
Sawa, poleni.
Asante. Kikundi cha kufuata sasa ni KUPPET. Karibuni viongozi wenzangu wa KUPPET, tafadhali. Karibuni, kiongozwa na our executive secretary.